Nyinyi mashabiki semeza mkalipa.
Sisi
hiyo bilioni kadhaa.
Waseme ukweli.
Waseme ukweli.
Waseme ukweli. Bana, sikilizeni, tunadaiwa na Mo hizi hapa. Mashabiki tengenezeni lipa namba. Mimi na watu. Mimi nchi na watu. Yaani kama Simba inadaiwa, naweza kaenda kwa watu wangu nikapiga harambee. Nikamlilia hata Engineer Hersi akatusaidia kulipa hilo deni. Nikamwomba Engineer Hersi na GSM, wale ni matajiri. Bana matajiri, tusaidieni, Simba tunadaiwa Hersi na Mo. Tusaidieni na sisi tuwe huru. Wale ni watu wenye moyo safi. Anaweza akalipa. Engineer, hizo bilioni 67. Sasa hela ya vocha hiyo. Miongoni mwa vitu ambavyo Yanga walifanikiwa ni kuwa na viongozi matajiri. Bro, kwenye kampuni yako kama unaajiri watu maskini huwezi kuendelea. Yanga wana falsafa kama Marekani, ili uwe rais lazima uweke utajiri wako mezani, waangalie wewe unaweza au njaa kali. Kwa sababu ukiuliza wajumbe wa Yanga unaambiwa ni mawaziri, mawaziri. Sasa utamuongoza waziri hauna hela? Kaka, utamuongoza waziri hauna hela? Yaani mimi waziri nakupa cheo cha urais, nakupendekeza sababu wale tunapiga kura na wenyewe, wewe kuwa kiongozi wetu. Yaani tuongozwe na mtu ambaye hana hela. Mimi waziri niongozwe na mtu hana hela? Mimi waziri niongozwe na mtu hana elimu? Haiwezekani. Kwa hiyo Hersi pale ni doni mzee. Doni tajiri. Na hicho kitu ndio kinatukwamisha sisi Simba. Ukitafuta wale wajumbe wa Simba, ukichukua kwa wajumbe wa Yanga, wale wajumbe wa Simba ni vijana wao kuwafanyia usafi. Sitakwambia wale wajumbe wa Simba wale wakina Shabalaka. Sasa wewe mchukua Shabalaka, nakupa tu mfano mmoja, umlinganishe na Anthony Mavunde. Waziri wa madini, waziri wa madini. Mbingu na ardhi. Sasa yule Shabalaka anaingia kwenye kikao, tajiri anapitisha ajenda na bahasha inazunguka. Kwani usiitike kila kitu? Wajumbe wa Simba wana njaa. Na ndio maana Mo anaamua anachojisikia. Kwa hiyo kupambana na Mo kwa sasa hatuwezi. Mo anatudai hela nyingi.